Nimekiweka kama kitabu chenye kurasa nyingi ambacho kila kurasa unaofungua inafanana na kurasa inayofuata, inakupa mwelekeo mzuri. Ni wajibu wa mzazi, baba au mama, kumlea mtoto wao ipasavyo katika misingi iliyo bora na imara. Baba anapomlea mtoto wake vizuri na baadaye akapata maneno au akaambiwa maneno kutoka kwa mama yake kwamba wewe si baba halali wa huyu mtoto, hicho kitendo huwa kinaumiza sana, huwa kinauma sana, na ndio maana leo hii nimeamua kuifanya the DNA documentary, yani deoxyribonucleic acid. Mimi naitwa Daktari Tomic Simbeye. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni vinasaba ambavyo tunaviita kama ni kitabu cha urithi, genetic. Ni kitabu cha urithi ambacho kinakuzungumzia wewe, kinazungumzia vizazi, ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Nimekiweka kama kitabu chenye kurasa nyingi ambacho kila kurasa unaofungua inafanana na kurasa inayofuata, inakupa mwelekeo mzuri. Mimi binafsi nina vinasaba vyangu ambavyo havifanani na mtu yeyote yule. Baba ndiyo muhusika mkuu, kwa sababu ndiyo mara nyingi anakuwa mshukio kwamba huyu mtoto si wako, lakini mama anajua kabisa huyu mtoto ni wa nani, baba yake ni nani. Sasa mapinduzi ya teknolojia ya vinasaba ndiyo ikatunga sheria ya vinasaba, tukaona kuna umuhimu wa kuwa na sheria ya vinasaba. Sasa sheria ya matumizi ya vinasaba vya binadamu ipo katika sheria ya 2009 ambayo ipo katika sura ya 23, ambapo imezungumza katika matumizi mengi sana ambayo tunaweza tukayatumia. Mfano katika matumizi ya uzazi, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba baba anataka ajiridhishe zaidi kwamba je, huyu ni mwanangu au si mwanangu. Lakini katika ishu za jinai, labda mtu anaweza kawa amefanya kosa fulani, na baada ya kulifanya hilo kosa tunahitaji ushahidi. Kwa hiyo tunaweza tukachukua pale vinasaba. Sasa ni nani ambaye anaweza kupima vinasaba? Ni mtu yoyote yule ambaye anahitaji, mtu yoyote yule ambaye anahitaji. Lakini je, ni nani ambaye sasa ana uwezo wa kuomba kupima vinasaba, yani DNA? Sasa nisikilize vizuri, katika kifungu cha 25 kimewataja hawa watu ambao wana mamlaka ya kuomba kupima DNA, yani deoxyribonucleic acid. Hakimu, yawezekana wazazi wana kesi na hawaelewani. Mama anasema huyu mtoto sio wa baba, baba anasema mtoto nimemlea ni wangu, angalia hata anavyofanana, angalia kucha, angalia macho, angalia kiganja cha mkono. Kwa hiyo ili kujiridhisha sasa, hakimu anaweza akaomba ili waweze kupima DNA. Huyo ni mtu wa kwanza, lakini kuna mtu wa pili ni afisa ustawi in charge, social welfare in charge, naye ana mamlaka ya kuomba kupima vinasaba. Kuna fomu maalum ambao watakupatia, mtaijaza pamoja, jina, ukoo, kwa nini mnapima. Kwa hiyo ipo hiyo fomu ya haki ambao mtaijaza.
Lakini mtu mwingine ni inspekta wa jeshi la polisi ambaye ana cheo zaidi ya mkaguzi. Polisi ambaye ana cheo zaidi ya mkaguzi naye ana mandeti ya kuomba kupima vinasaba. Lakini tusiishie hapo tu. Kuna mtu mwingine ni mkuu wa wilaya husika, naye anaingia katika wale watu ambao wana uwezo wa kurequest vipimwe vinasaba. Kwa hiyo katika hao watu ambao nimewataja kuanzia hakimu, afisa ustawi, polisi na mkuu wa wilaya, hao wana request authority ambayo inawaruhusu sasa kuomba hivyo kupima vinasaba. Sasa aishii hapo tu, anayepeleka yale maombi ni nani? Ni hao watu ambao nimewataja ambao wapo katika kifungu cha 25, afisa ustawi, hakimu, polisi au mkuu wa wilaya. Hao ndo wanaopeleka maombi ya DNA. Yanapelekwa wapi? Hayo maombi ya DNA yanapelekwa kwenye maabara kwa mkemia mkuu, ndio anaochukua maombi ya vinasaba. Na baada ya hapo, sio tu kwa mkemia mkuu, lakini kwa maabara pia zile ambazo zina leseni ya kufanya vipimo vya DNA. Sijui mmenipata hapo vizuri. Kiserikali vile vipimo vinachukuliwa, vinapelekwa maabara ya mkemia mkuu, wao ndo wanaanza kuvichakata. Sasa wengi wanajiuliza sana kwamba vinachukuliwa nini hivyo vinasaba, yani vinasaba inachukuliwa nini? Vinasaba vinaweza vikachukuliwa vitu vingi sana. Kuna nywele, kuna mate, kuna ngozi, kuna kinyesi, kuna ute wa mwanamke, vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikachukuliwa, ngozi vinaweza vikachukuliwa na vikapimwa ili kupata matokeo ambayo yanajiridhisha kabisa. Kwa hiyo hayo yanafanywa kwa mkemia mkuu na maabara ambazo zina leseni, na matokeo yanaweza yakachukua wiki 2, wiki 1 mpaka wiki 3. Ni nani sasa ambaye anaruhusiwa kwenda kuyafuata hayo matokeo? Ninawarudisha kwenye kifungu cha 25 wale niliowataja: afisa ustawi, mahakama, polisi au mkuu wa wilaya. Hao ndio wana authority ya kwenda kuyafuata yale majibu na kuwapatia watu. Kwa nini ni hao watu na sio wale ambao wanahitaji kwenda kupima? Kwa sababu endapo baba anaweza akagundua kwamba huyu mtoto nimemlea kwa muda wa miaka 6 au kwa muda wa miaka 20, leo hii naambiwa huyu mtoto sio wangu. Kwa hiyo kuna taharuki pale inaweza ikajitokeza na tukavunja amani ya watu. Ana mandeti kubwa sana katika kufanya vipimo vya DNA ya uzazi. Wateja wanapofika kwake, kwanza kitu cha kwanza ni kuwashauri, je, mpo tayari? Mpo tayari kupima DNA? Ina mamlaka 1, 2, 3, 4, 5. Mpo tayari? Kwa hiyo anawashauri in a very positive way, na wao wakikubali sasa, basi afisa ustawi ana haki sasa ya kuwapa fomu na kuanza kuwajazia na kuchukua alama zao za vidole na kuandika barua document ya kiutaratibu na kuiwasilisha sehemu husika ambayo nimeisema. Wengi huwa wanapenda sana kupima DNA, lakini hawajui gharama zake ziko vipi. Baba ndiyo muhusika mkuu, kwa sababu ndiyo mara nyingi anakuwa mshukio kwamba huyu mtoto si wako.
Lakini mama anajua kabisa huyu mtoto ni wa nani, baba yake ni nani. Kwa hiyo sasa gharama zake ziko vipi? Kumbukeni nilisema kwamba kuna vinasaba tofauti tofauti, yawe ni mate, damu, ngozi na vitu vingine. Sasa gharama yake kwa kila mmoja ambaye atachukuliwa kinasaba ni 100,000. Kwa hiyo hapo tuna baba, tuna mama, tuna mtoto, jumla ni 300,000. Kumbukeni anayepeleka haya maombi ni officer in charge wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo gharama nyingine zinaweza zisiwe necessary, lakini kuna transport issues ambazo mnaweza mkatoka mpaka kufikia sehemu husika na kuzipeleka, na baada ya hapo atakayeenda kufuata hayo majibu pia ni officer in charge au wale watu ambao nimewataja katika kifungu cha 25 ambacho chenyewe kinasimamia usimamizi wa upimaji wa vinasaba kwa binadamu. Vipimo vya DNA vinaendana na fomu ya ridhaa, yaani baba na mama lazima waridhie kupima DNA na waweke sahihi zao pale za alama za vidole. Mind you, majibu ya DNA ni confidential. Naitwa Daktari Fromex Mbae.